Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Tomorrow you're going to be witness on the court. Jamaa aja mwingine analia, mshikaji na gari na mkewe, mwanamke analia, anasema watoto wamekufa kama mbwa, they die like a dog. Yani wamepiga risasi, yani ile gari Babu Sefu.
Mm.
Sisi tunaondoka sasa na Mr. Lee, tunapita tunaangalia ile gari, mimi nachungulia ile kuiangalia ile gari, da, damu tupu ndani.
Damu tupu.
Babu Sefu, Babu Sefu is my professional.
Ile
Da, naangalia naona damu tupu mle ndani. Basi huyo naondoka na Mr. Lee. Mr. Lee anambia, "Abdul, you can see what has happened. That's why every day I told you, and don't running when you see the problem here in South Africa, don't run into place to going to see. When you're going to look on it, somebody shooting you. They don't want a witness." Yani hawataki mashahidi.
mashahidi
Unapokwenda hivi unamuona mtu anampiga mtu risasi, naye anageuka anakupiga na wewe.
na wewe.
Mr. Lee anambia, "Don't do that, Abdul." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Tumekuja mpaka tunafika Rylands. Mr. Lee akaingiza gari mpaka kwenye parking ya nyumba yake ile ya nje ile, akabonyeza button, geti likafunguka, akawa kakaa kimya gari ya nguruma, naye kakaa kimya. Nikamuuliza, "Why, Mr. Lee, don't take pull the car inside?" Anaambia, "Abdul, I'm telling you again, when you see shooting happen, you mustn't go. I didn't buy the gun to give to you to going to fighting with the other people. I give you the gun to protect yourself. Of course, many times I'm with you. So I didn't buy the gun. You must go in somewhere to protect someone. I never do. I don't want that, Abdul." Nikamwambia, "Sorry, Mr. Lee." Anaambia, "Abdul, you mustn't do that." Basi huyo akaingiza gari ndani, akaenda zake jikoni. Nimekaa ndani, nimekaa mle ndani, nasema da, hawa South Africa wote hawa wamechanganyikiwa. Yaani ina maana unashindwa hata kuteteana. Yaani nalokupata Babu Sefu, yani ni la kwa halina mtu mwingine kuja kukusaidia.
Utu hawana inakuwa na kwako hawana ule nini ule utu ule, wana ubinafsi kila mtu naye.
Na ndio hicho mzungu alichokitengeneza yani. Ndio maana hata katika kuwaweka, au sio Babu Sefu, kawaweka mataba.
Mm. Tabaka.
Karakata ya upande huko anakaa makaladi, karakata ya upande ile kule inakaa
Weupe.
watu weusi.
Weusi.
Sehemu nyingine zilizokuwa za expensive zilizokuwa kama Kigamboni wapi wanakaa watu weupe wenye wazungu.
Wenyewe.
Sasa hicho Babu Sefu nikakisoma, kumbe hii South Africa ndio maana naona location za kaladi, location za watu weusi. Yaani ina maana hawa kisiasa wametawanywa ili wasiweze kuwa pamoja.
Mm. Kuungana
Babu Sefu nikakaa mwenyewe nikajiuliza, nikasema hii kweli South Africa hii ndio tuliosema tunakuja kwenye nchi nzuri kama hii. Akasema haya, tumwachie Mungu tuone si itakavyokuwa.
itavyokuwa.
Basi nakuja Jumamosi, Jumapili Babu Sefu.
Mm.
Nimeamka asubuhi pale home. Mr. Lee anambia, "Abdul, today is a Sunday. Where you can go? Today we never go anywhere to working today." Akaambia Mr. Lee, "Today me I'm going to be around in Rylands."
Where? From my one of my uncle. Where are you living? Kaambia Habibia Mosque there. Ah, okay. But don't late. When you go in this morning, before 1 o'clock you must be here at home. Yani kama nitaenda ile asubuhi kabla ya saa 7 niwe nisharudi.
Sharudi
Nikaambia okay Mr. Lee. If you never going this morning, if you going in after lunch, before 9 o'clock you must be here in home. Yani kabla ya saa 3 lazima niwe niko nyumbani.
nyumbani.
Kaambia okay Mr. Lee. Kamwambia Mr. Lee, if I want to go somewhere, if I wearing the bulletproof, there is a problem. Akanambia Abdul, there is no problem, but don't take a gun.
Yaani nini chukua kile gani?
Bulletproof, unaweza ukavaa tu, haina tatizo, lakini usichukue bastola.
Bastola.
Kwa sababu gani? Ujue Babu Seif ile bulletproof, hata mtu na kisu hivi Babu Seif anaweza anakita hivi na atoboi.
Material yake alitengeneza.
Ilotengenezwa ile nguo. Yaani anakita na kisu lakini hatoboi.
Atoboa.
Ndio nikaona hii pia wacha mimi niwe navaa.
Nende nayo.
Nikaona Ivan, nikaenda mpaka kwa yule ndugu yangu kule. Anaitwa China, sasa hivi ni mwalimu wa UCT,
Huko huko South.
Cape Town, University of Cape Town. Mwalimu sasa hivi China. Basi kaenda mpaka pale kwa mkewe. Mkewe nimemsahau jina lake, maana alikuwa ananihusudu sana. Basi nilipofika kwa mkewe, Abdul, you coming? Where you come from? Nikamwambia I'm coming from Rylands. Which Rylands? Nikamwambia Rylands Masjid there. The way I'm staying there. Okay. Basi Babu Seif nilipofika pale bwana, nawakuta pale katika ile nyumba. Naona hizi chemba hizi zimeziba, zimewasumbua ile mbaya.
Imeziba.
Zimeziba zile chemba zote zile. Yule mwanamke anahangaika anaita watu waje kuzibu.
Kuzibua.
Nikamwambia China, mbona unaita watu huko waje kufanya nini? Waje wazibue bwana Abdul. Nikamwambia hapa hamna pipe ya maji. Akanambia ipo pipe ya maji tunaomwagia kwenye garden. Nikamwambia lete pipe ya maji. Akaniletea ile pipe ya maji Babu Seif. Nikaanza kuingiza sasa kwenye mashimo yale ya chemba, alafu nafungulia maji.
Mashimo chemba zile.
Fungulia maji mara yote zile chemba zinapeleka maji. Yule mwanamke ananiambia Abdul, I didn't believe they can take a lot of money from me. Nikamwambia this is the way it is. Even Bongo we open the chamber like this the way I doing. Naambia Abdul, if you can be here every day, many weeks they take me a lot of money. Nikamwambia what you putting in the toilet? Naambia nini mnachotia kwenye choo? Anaambia watoto sijui wanatia nini. Nikachukua dawa nikanawa pale, nikanawa, nikakaa na ule mjomba wangu, tukaongea tukaongea mpaka inafika saa 7. Nikamwambia mimi naondoka bwana. Unakwenda Abdul? Nikamwambia naondoka bwana. Sasa inakuwaje? Nikamwambia mimi ni poa tu, mimi niko fresh tu. Kaenda nikamwaga yule shemeji yangu. Kumwaga, anambia Abdul, you can't go man, I got something to give to you. Sasa kaingia ndani Babu Seif akanigea buku.
Kanda 1000.
Ndio 1000 ile akanipa. Da. Mimi nikakaa kimya kwanza. Yule China ananiuliza mbona unakaa kimya Abdul? Nikamwambia mimi sikufikiria kitu kama hichi kuchukua hela. Anambia Abdul, chukua hela. Unakuja watu kibao wanazibua au unapewa hela na nini. Sasa wewe pia chukua hela nenda zako. Kamwaga yule, nikaenda zangu. Karudi zangu mpaka home kule kwa Mr. Lee. Kurudi kule Babu Seif sasa naangalia stoku yangu ya ngada. Naona ile stoku imepungua ile.
Umepungua.
Nikasema hapa kwanza mimi hela, yani hapa ngojea nitoke nenda kama dukani. Babu Seif nikatoka nikasema nenda dukani, lakini sikwenda dukani. Nilipofika tu katika duka la mama wa Kihindi yule kuangalia kule Kenya Highway, naona taxi zinatoka Cape Town zinafukuzana, naomba nikaenda nikasimamisha.
Taksi kasimama. Naingia mle ndani ya taksi, Babu Sefu.
Mm.
Kuna watu hawa watatu, alafu wote wanaume makaladi.
Watatu.
Saa 9 9 hiyo.
Mchana hiyo.
Wote makaladi na dereva. Kaingia ndani, pa mmoja kakaa hapa kwenye kiti hapa ambako mlango ukifungua unaingia unakaa hapa. Mwingine kakaa kwa nyuma kabisa, mwingine kakaa kwenye hichi kiti cha watu wawili kwa hivi.
Kwa nyuma.
Yaani wewe utakapokaa inabidi wanakuweka wewe katika.
Katikati yani. Mitego hiyo.
Basi mimi nilivyoingia tu ndani ya ile ice, nikaangalia vile walivyokaa. Basi pale pale unaambiwa nilitukana Babu Sefu.
Mm.
Tukana bonge la tusi, alafu nikakaa katika kile kiti cha kati, mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma, mwingine yuko hapa mlangoni.
Mlangoni.
Hiyo gari inaondoka. Sasa inakuja zake huku Mining Bag, lakini kuna sehemu inakunja inakwenda katika kitongoji chengine kinaitwa Heideveld.
Mm.
Ambayo ndo kuna station ya treni. Basi ikaja ile gari, alafu ikakunja kile kitongoji kule kwenda Heideveld. Ikawa naenda kule Heideveld.
Enda vile.
Nikamuuliza, we my bro man, what's going now my bro? Anambia Heideveld. Where's you going my bro? Kaambia Mining Bag. Basi pale pale nilipowatajia Mining Bag tu, wakashtuana, we my bro man, is mining bag my bro? Is number pagamisa na mining bag? Nasikia rais nasimama piu. Anambia get out man, get out my bro. Nikateremka kwenye ice ile nikaenda zangu nje. Naona ile ice imefungwa tena pu.
Nauli ushawapa hapo.
Sijatoa nauli.
Mm.
Naona imefungwa tena pu. Hao wanaondoka. Nikasema da. Yani kama singetaja mining bag hawa.
Mm.
Yani ilikuwa Babu Sefu naenda kukabwa hiyo.
Mm.
Lakini vile nilivyotaja mining bag wakaona huyu da huyu huyu anakwenda mining bag huyu.
Mm. Chafu tatu.
Na hii gari ni gari ya mining bag.
Begi.
Yani sina maana huyu sasa tukimfanyia tukio leo huyu, kesho hii gari utakuja kuikuta wapi? Taxi rank mining bag. Ndio alipofunga brake fuel. Wanaambia my bro, go out man. This time is working time my bro man. Is it 26 my bro? We paga miso number go now my bro man. Stand up my bro. Nikateremka nikakaa nje, kufunga mlango au wakenda zao. Sasa mimi niko pale pale naona tena inarudi tena.
Kule kule.
Yarudi tena iingie katika barabara kubwa tena.
Mm.
Sasa kule ilikorudi na mimi sasa nikawa naenda na miguu sasa naenda zangu kule kule nitokeze barabara kubwa. Yaani hapo Babu Sefu ingekuwa mimi mkosa au mzulu tayari nimeshaumia.
Mm. Ushaumizwa tayari.
Yaani vile nilivyoingia tu nilivyoona alivyokaa tu nikajua hii sio gari ya kubeba abiria kwa muda huu. Ndo ananiambia hii jua limetoka. Yaani ujue 26 wao hawaibi usiku.
Mm. Mm.
Yaani 26 yanaiba jua linawa.
Mlawaka.
Ndio maana jina jingine wanajiita sundop.
Jua linapotokea.
Yani jua lime au jina jingine wanajiita mpumalanga, yani kuchomoza kwa jua.
Mpuma kwa jua.
Yani wao ndio wanafanya kazi mchana, ikifika ile jioni wao hawaibi tena. Yani ile jioni anaanza kuiba 28 sasa.
Mm.
Ndio usiku mzima wa namba 28.
Kwao.
Nao namba 28 ukikukuta wewe 26 unaiba usiku, hamuelewani.
Sababu umeangalia kwenye anga zao.
Umeingia kwenye muda wao, yani time zao. Basi nikashuka, naambiwa nikatokeza mpaka barabara kubwa kule. Kutokeza barabara kubwa kuna kitongoji kimoja kinaitwa Sara Estate. Yaani hiyo Sara Estate iko katikati ya Rylands na Mining Bag, katikati ndo kuna Sara Estate hiyo kitongoji. Naona nimetokezea pale Sara Estate, nikasema kumbe hapa niko karibu na Sara Estate, hapa sipandi tena ice hapa. Manake nikimaliza tu ile Sara Estate naingia Mining Bag polisi. Basi nikavuka barabara ng'ambo ya kule nikatembea sasa kando kando ya nyumba huyo mpaka Mining Bag polisi. Lakini ile nakwenda nasema leo see Sijui ingekuwaje Babu Sefu. Yaani sikufichi Babu Sefu, yani nilikuwa nikikaa hivi litumbo lenyewe pia lina Babu Sefu.
Tetemeka.
Unajua Babu Sefu nina kitu fulani mimi eh. Nikiwa nimeenda sehemu, nikiwa niko shwari, yani sina wasiwasi, ujue siku hiyo ninatokewa na tukio baya sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikienda sehemu nikiwa na wasiwasi ule, basi ule wasiwasi unanifanya niwe na
Mm. Uko attention zaidi.
basi unaambia Babu Sefu mpaka ile tumbo linatetemeka kama pressure hivi imenipanda unaambiwa.
Tetema.
Basi nilikwenda mpaka ile mining begi polisi ile.
Mm.
Nakuta yale magari gari ya polisi yamekaa mengi, maroli yale makubwa yale.
Imekaa.
Basi kuna sehemu kuna vijimajani, kuna mti, nikaenda nikakaa kwanza pale chini.
Ukakaa chini.
Nikatulia pale chini kwanza kwenye kimvuli. Basi nikakaa mpaka ile pressure ikawa imeondoka, ile pressure ile.
Imeshuka.
Ndo nikasimama tena huyo, nikavuka barabara. Nikaingia Tambo Square. Nikapita Tambo Square nikaimaliza, nikatoboa kwenye nyenge ile, nikavuka reli, nikatokea sasa Guguletu. Basi nilikwenda zangu mpaka home kwa yule bi mkubwa kule.
Mm.
Nikagonga mlango, akanifungulia mlango, kunifungulia mlango inakwenda saa 10:30 hivi, na kunifungulia mlango nikaingia sitting room kama hapa kwanza, nikakaa kwenye kochi kama pale, nikalala, nikaweka mguu kama kule juu.
Mm.
Nikakaa kimya, yule mama akafunga mlango. Akanisikiliza niko kimya, anauliza kolani. Hey, ngiyakubona uzangena ngapha phakathi man, ushale aufuni kuteta man, ushale ngapanze man, aufuni kuteta. Anaambia kolani, naona umeingia hapa ndani lakini hutaki hata kuongea.
Kuongea.
Naona umekaa tu kimya.
Mm.
Indoni man happen papanze man. Anaambia nini kilichotokea huko nje?
Nje. Mm.
Nikamwambia umama ni nyeke man, andifuni kuteta man.
Mm.
Nikamwambia mama niache mimi sitaki kuongea.
Kuongea.
Anambia uko lani ngoko aufuni kuteta nami man. Anambia uko lani wewe hutaki kuongea na mimi leo. Nikamwambia mama nizateta nawe man, but later man. Nikamwambia nitaongea na wewe lakini baadaye kidogo.
Baadaye.
Basi yule mama huyo akaenda zake ndani. Sio watu wa South wanapenda kutengeneza tengeneza juisi.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure in Shoes. We are the best, the best, the best.